Mambo yameanza Machi 7, sio Machi 8.
Sahi.
Fungueni geti tukacheze.
Tukafanya mazoezi.
Tukatrain.
Tukafanye mazoezi kesho game.
Ila mwishoni nimemsikia kama Ali anasema ripoti iko tayari.
Wewe geti lisifunguliwe. Ripoti wanayo.
Wanayo tayari.
Si kulikuwa kuna ripoti ya kilichojiri? Sawa eh? Siku Simba wanazuiliwa kufanya, ripoti yake ipo, na katika ripoti hiyo mle ndani ripoti inaeleza sababu ambayo ilifanya geti lisifunguliwe, watu wafanye mazoezi.
Mazoezi. Watu wafanye mazoezi. Kuna kiongozi mkubwa alipiga simu.
Sasa kwa nini bodi ya ligi
Ambaye alimtaja pia kwenye kikao.
Ah, kumbe.
Wewe umjui?
hasa mimi
Mimi simjui.
Wewe unamjua?
Mimi namfahamu ila siwezi kumtaja.
na mimi simfahamu.
Basi umjui.
Mimi mwenyewe
Yaani kama unamfahamu huwezi kumtaja, basi umjui.
Mimi namfahamu ila siwezi kumtaja.
Hivyo. Hebu tusaidie Bwana George Job.
yani kwamba hauna uhakika na yeye yani.
Hapana.
Ngoja.
Ndio maana huwezi kumtaja, hauna uhakika naye.
Labda wewe you never know me kwa nini sitaki kumtaja.
Bwana George Job labda tusaidie.
Ila unajua Mkule, mara nyingi tumekuwa tunalaumu hapa kwamba ili sakata, sababu kubwa ni kwamba ripoti haikuwekwa wazi kwa nini ule mchezo uliahirishwa wakati ripoti ipo. Kwa nini bodi ya ligi hawakuitoa hiyo ripoti ili mchezo huu ungepangiwa ratiba wakiwa wamesharidhiana?
Lakini na kingine ambacho mimi leo bwana,
Hii inaweza kuwa ndo moja ya sababu waliosema Yanga hapo.
Yaani hiyo ndio sababu kubwa, kwa sababu mara nyingi tumekaa hapa.
mimi leo baada ya kumsikiliza Almas Kasongo, unajua kuna vitu ambavyo nimejiuliza. Hichi kikao cha leo ni after 3
Months.
Wrong timing.
yani baada ya miezi mitatu, kikao ambacho kilikuwa kinaweza kukalika siku mbili, siku mbili baada ya mechi kutokufanyika, au hata siku moja, kwa sababu ilikuwa ni issue ambayo iko serious sana
Miezi miwili iliyopita. Baada ya mechi.
Kwani si kumekuwa
na majibu yake yangeweza kutoka haraka iwezekanavyo. Yeye mwenyewe Almas Kasongo katika ile ripoti alisema majibu yatatoka haraka iwezekanavyo juu ya nini ambacho kilijiri.
kwao sasa haraka iwezekanavyo, si ndio hii?
Sasa
Kwa hiyo wewe unapiga mahesabu ya muda wako.
miezi
Unajua masuala ya uchunguzi na upelelezi yanachukua muda gani?
Kila mtu ana haraka yake.
inasikitisha sana.
Wao wanajua. Anyway, my point ni kwamba hayo yanayozungumzwa hapo yote, unaanza kuona mbona kama Yanga wana make sense kwenye madai yao. Kama ripoti ipo na watu wameikalia ripoti, ina maana gani?
Na ripoti ina public interest.
Kama ripoti ipo na watu wameikalia ripoti, ina maana gani? Kwa sababu ripoti ya hilo jambo ina public interest.
Maslahi kwa umma.
Watu wengi walikuwa wanafuatilia mchezo, wengine wamepoteza mpaka pesa zao, kwa walitamani kujua nini kimesababisha kile ambacho kimetokea.
Ndio.
Sasa kama ripoti ipo na watu wameikalia, hiyo ni another case. Hiyo inaanza
Uhalali.
kuwapa uhalali Yanga wa kuanza kusema hatuna imani na wahusika.
Hatuna imani na nyinyi, yes.
Kwa sababu kama ripoti ingekuwa imetolewa, unajua ripoti ikishatolewa, sasa hapo ni mapendekezo yako wewe kukubaliana na ripoti au kutokubaliana na ripoti. Lakini the fact kama ripoti ipo na wewe umeamua kutokuitoa, aidha unasubiri muda sahihi, aidha kwa namna nyingine yoyote ile. Na mimi nadhani sina hakika sana kama hichi kikao kilisha sawa sawa.
Okay.
Kwa sababu kama kingekuwa kilisha sawa sawa, unachokiona baada ya hapo ni kama vile watu wanajaribu kutoleana yaliyokuwa ndani ya kikao.
Yeah.
Yeah, kweli.
Sijui kama unaelewa. Kwa sababu kama kingekuwa kimeisha sawa sawa, kwa mtazamo wangu, kama kingekuwa kimeisha sawa sawa, tusingekuwa na kauli mbili mbili zinazopishana.
Ndio.
Tusingekuwa na mitazamo inayopishana. Ukiangalia namna ambavyo Yanga wanazungumza, ni kama vile wanaona okay, bodi ya ligi kuna vitu imezungumza. Alafu mbona kama imezungumza vitu ambavyo si vyote tulivyokuwa tumevizungumza pale.
Okay. Wamechagua vya kuzungumza.
Wamechagua vya kuzungumza. Umeelewa? Sasa kama wamechagua vya kuzungumza na sisi tunachagua vinavyosuta ajenda yetu.
Okay.
Sijui kama unanielewa. Kwa sababu Yanga hawajakanusha walioyaongea bodi ya ligi. Ila wao nao wametoa version yao ya kikao. Kama ambavyo bodi ya ligi wametoa version yao. Version ya bodi ya ligi haifanani na version ya Yanga.
Yaani kila mtu ametoa ambacho kinamfeva.
Yani kila mtu ametoa yake inayomsuta ajenda yake. Huku ajenda ni kwamba kikao kimefanyika, matakwa tumeyapokea, inapelekwa kwenye kamati kuchakatwa na mchezo, ratiba inaendelea kama vile.
Mchezo upo pale pale.
Huku ni kwamba hatuchezi na matakwa yako hivi na tunataka ripoti ya kilichosababisha kule.
Mchezo usifanyike.
Na zaidi limeenda kuzaliwa lingine la kwamba madai.
Lingine
Sasa hapo ndo anakwambia tufunge ukurasa huo twende kwenye ukurasa mwingine.
tuondoke sasa kwenye hili la kuhusiana kwanza na ligi, sawa eh? Young Africans wametia msisitizo. Bodi ya ligi si wanasema kwamba ratiba iko pale pale na mechi iko pale pale.
Iko pale pale na mechi iko pale pale.
Sasa Young Africans wametia msisitizo. Kauli hii ni dhahiri shahiri kwamba haya mambo yasipomalizika, msimamo wa Young Africans unabakia pale pale, na ukibaki pale pale kwamba hatuchezi, it means kwamba huenda kuna hatari ya alama kadhaa kwenda kufyekwa kwao Young Africans kutokana. Lakini sasa Young Africans wanatoa msisitizo, hakuna alama yeyote ya Young Africans ambayo itakatwa.